Uwekezaji mzuri na mkubwa ambao hujawahi kutokea duniani na ambao hautakuja kutokea mwingine zaidi ya uwekezaji wa mtu kuhakikisha anawekeza ufahamu wa kiungu ndani yake. Huu uwekezaji watu wengi wameukosa na hautilii nini maanani. Ni vizuri kuwekeza, narudia, ni vizuri kuwekeza katika kila eneo, sawa, fanya, ni vizuri, ni kwa sababu ulimwengu pia unahitaji uwekeze hivyo vitu. Halo, ukiangalia katika kanisa la sasa, injili inayohubiriwa inahubiriwa kuwasababisha watu wawekeze kwenye vitu vya ulimwengu. Kila ambapo utaenda ni pokea gari, pokea nyumba, pokea mke, pokea mume, pokea mtoto, pokea nini. Ni kuhusu kupokea, na vyote wanavyoambiwa wapokee ni vitu vya ulimwengu huu ambavyo vinawekwa katika kundi la uwekezaji wa vitu vya ulimwengu huu. Halo, Lakini kanisa la leo limekosa uwekezaji wa asili ya kiungu ambayo inawafichua watoto wa Mungu wajue asili yao na kile walichokibeba kutoka kwa baba yao, au ule urithi wa asili wa baba yao ndani yao, kiasi kwamba kanisa la leo haliwekezewi maarifa ya Mungu ni nani.
Amina.
Sijui tunaelewana? Ukisoma vizuri katika Ayubu 22 mstari 21, neno la Mungu linasema hivi: mjue sana Mungu ndipo mema atakapo kujilia.
Amina.
Sio unaelewa hicho kitu?
Amina.
Maanake anakuambia hivi, upate uwekezaji wa maarifa juu ya Mungu wako. Pata uwekezaji, jiwekezee maarifa na hekima juu ya Mungu wako ni nani, yuko vipi, ana uwezo gani, ana mamlaka gani. Ukipata huo uwekezaji ndani yako, kuna vitu vitabadilika tu vyenyewe, vitaanza kukujilia, sio utaviendea. Hauwezi kujijua isipokuwa umemjua nini? Baba yako. Na ndio maana Yesu akasema hivi, vyote ambavyo ninavifanya ni kwa sababu nimemuona baba yangu akifanya. Maanake kama wewe ni mtoto wa Mungu, unatakiwa kuijua asili ya baba yako kama Mungu na uwezo wake na namna anavyofanya mambo yake, ili kusudi kuna baadhi ya vitu utavifanya wewe mwenyewe kama mtoto wa Mungu mwenye asili ya nini? Ya kiungu.